Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Pale mwanzo tu ulipoanza kuzungumza ulitaja aya, ulitaja nini?
Said.
Qur'an imekusimulia jinsi gani uchawi ulipofika, lakini kuna sehemu imetajwa malaika, wanazuoni wanasema hawa malaika waliasi,
Ulipoanzia. Haruti wa Maruti.
Waliasi, na kuna lugha nyingi sana zinazosema malaika huwa wamuasi Mwenyezi Mungu, lakini malaika hawa wanaonekana wao kwa mujibu wa wanazuoni waliasi.
Mwenyezi Mungu. Kweli kabisa.
Lakini pia katika kuelezea kuna zile sehemu za Qur'ani, najua leo muda hautoshi, ila zile sehemu za Qur'ani tulikuwa tunaomba hata ingalau zile aya namba, kile kipande kinachoelezea kwamba ni aya namba ngapi, sura gani, ili tuweze kupata zile faida za kutosha. Lakini pia swali langu la mwisho, uchawi tumeuona sana katika masuala ya vitabu, lakini tukiingia katika maisha yetu haya ya Kiafrika, uchawi huu ukienda Songea wana namna yao, ukienda Rufiji wana namna yao, mikoa mbalimbali, na ukitizama wa watu hata hizo dalili za kusoma hivi vitabu hivi hawana, lakini wanafanya hizi kazi kwa uadilifu na kwa kiasi kikubwa sana.
Sawa.
Sasa hii nataka kujua huu uchawi ni staili gani sasa inapokuwa unachanganya.
Yani tunaposema kwamba hawasomi, hii ni elimu ambayo ilikuwa ipo kwenye vitabu, ambayo mashetani walikuwa wameiweka kwenye vitabu hii elimu. Kwa hiyo hata uchawi ukiuona Wasongea, Iringa unatofautiana, lakini wote uchawi huu asili yao ni mashetani. Kwa hiyo uchawi wote unaona duniani ni aina tu, anwai ziko shatta, lakini zote hizi asili yake waliotengeneza ni mashetani, sio mwanadamu. Mwanadamu hana uwezo wa kutengeneza uchawi yoyote, hana uwezo isipokuwa ni shetani. Kwa hiyo zote hizi zimetengenezwa na shetani. Kwa hiyo hawasomi vitabu isipokuwa wanashirikiana na mashetani. Ndio maana nikasema asihru maana yake ni amalu yutaqarrabu fihi ila shetani, ni matendo yanayomfanya mtu awe karibu zaidi na shetani. Kwa hiyo kuwa kwake karibu ndio anapojua ile elimu, sasa anafundishwa elimu hii, elimu hii, japokuwa yeye hana kitabu, lakini anafundishwa na shetani.